Habari za leo?
Salama.
Mimi naitwa Kusaga, unaendeleaje dokta?
Salama tu.
Dokta, nimekupigia.
Kusaga wa wapi?
Mimi Kusaga ni mwandishi wa habari.
Ndio.
Nimekupigia, kuna taarifa ya dada mmoja anaitwa Mark eleza kwamba ulimpiga na kumfukuza kazini. Kwa nataka kujua kama hiyo taarifa ikoje kwa upande wako.
Hamna mtu aliyepigwa wala kufukuzwa kazi.
Haumfahamu dada mmoja anaitwa Mark ambaye jana ulimfungia ofisini na polisi wakaja baadaye?
Wala hatuna mtu kama huyo Seliani.
Kuna shida yoyote ambayo iko miongoni, labda kwa sababu anasema sio mara ya kwanza kumfanyia hivyo, kuna siku uliwahi kumfungia store?
Sikiliza Kusaga, mimi huyo mtu simfahamu, nafikiri ni vizuri mmoja mwenyewe akupe taarifa. Sawa.
Katika maelezo yake amekutaja wewe, lakini ni mfanyakazi wa hapo Seliani kuanzia mwaka 2008.
Basi mimi simfahamu. Hapana, hatuna mfanyakazi wa namna hiyo.
Lakini kuna shida yote ambayo ilijitokeza jana?
Nakwambia hakuna shida hospitalini wala hatuna mfanyakazi wa namna hiyo Seliani.
Lakini pia umekuwa ukitajwa sana kwamba unawanyanyasa kingono wanawake hapo. Dr. Amo. Hello?
Mteja uliyempigia ame.
Doctor?
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni siku nyingine tena, siku ya Jumamosi, na katika mahojiano haya maalum ambayo huenda unasikia manyanyaso mbalimbali katika maeneo ya kazi, huenda iliwahi kukukuta, lakini hili ni miongoni mwa jambo ambalo limemkuta mwanadada mmoja ambaye ni mfanyakazi wa hospitali ya Seliani ya Ngaramtoni, ambako mkurugenzi wa hospitali hiyo aliyefahamika kwa jina la Amon ametaja kwamba amekuwa akimnyanyasa mara kwa mara, ikapelekea yeye wakati mwingine kumfungia store. Lakini tukio la hivi karibuni ambalo ndio limefanya hapa tuzungumze naye ni yeye kufungiwa ofisini. Yeye yuko kitengo cha watoto ambao wana mahitaji maalum ama watoto walemavu. Ilitokea changamoto ya kufariki watoto wawili, lakini watoto wale wanadhaminiwa na mfadhili, kwa hiyo matibabu yao mfadhili ndiye anatoa, lakini kwa bahati mbaya wakafariki watoto wawili. Kazi yake dada huyu ni kwa ajili ya kutoa taarifa kwa yule mfadhili kwamba wamepungua, kuna moja mbili tatu, ili zile fedha ambazo anazitoa ziwe kwa mujibu wa idadi ya yale mahitaji ambayo yapo. Kwa hiyo sasa akatoa taarifa kwamba kuna watoto wawili ambao wamefariki kwa yule mfadhili, licha ya kwamba mwanzo kipindi cha nyuma pia na ni taratibu yake kutoa hizo taarifa. Hizo taarifa nyingine za nyuma hazikuwa za shida za maendeleo ya watoto, lakini hii imekuwa ni tatizo. Akaulizwa sasa na mkurugenzi, kwa nini umetoa hizo taarifa? Wao lengo lao walikuwa wanataka waendelee kupokea ule ufadhili wa kifedha, huku wamdanganye mfadhili kwamba bado watoto wale wako hai. Yeye aliona kwamba asiseme uongo, lakini kusema kwake ukweli ndio kimemgharimu mpaka leo tuko naye hapa. Mama, habari ya kwako?
Nzuri.
Pole sana kwa yaliyokikuta.
Asante sana.
Tusaidie kidogo, ilikuwa ni siku gani na nini ambacho kimekupata mpaka ukafukuzwa kazini?
Ilikuwa siku ya Jumatatu wiki hii asubuhi. Mkurugenzi akatangaza pale mbele kuwa ananihitaji ofisini kwake saa 4. Saa 4 ilipofika nikaenda. Kwenda nikakuta ameandaa kikao kizima, sio yeye peke yake, ni kundi la kikao. Ameandaa watu. Nikakalishwa kikao, nikahojiwa kwa ukali sana. Nikaambiwa, wewe ni nani wa kutoa taarifa? Kwa nini umetoa taarifa ya watoto waliokufa? Nikawaambia nimetoa kwa sababu siku zote nimekuwa nikitoa taarifa watoto wote, sio kwa ajili ya kufa tu. Huwa natoa taarifa kwa mfadhili wao kuwa leo hawana chakula, leo wamepata dawa au hawajapata, kuna mmoja amezidiwa, kuna mmoja anahitaji dharura msaada mwingine tofauti na chakula au dawa. Matatizo mbalimbali huwa na taarifa na mfadhili anatoa msaada, anatoa pesa kwa ajili ya kukava hayo mahitaji ya watoto. Kwa hiyo sio swala la kifo tu. Hapana, mahitaji mbalimbali na taarifa na maendeleo ya watoto. Aliyeko bado hospitali, aliyefanywa operation au bado, aliyeruhusiwa au bado, natoa taarifa. Kwa hiyo mfadhili amekuwa akifuatilia.
Tusaidie kidogo ili kwa yule ambaye anatutazama aweze kuelewa, wewe ni nani pale, unafanya shughuli gani, ili tupate background kidogo.
Mimi ni occupational therapist pale. Huwa nahudumia wagonjwa wote wenye uhitaji maalum, walemavu. Niko kwenye idara ya walemavu, watu wazima na pia watoto.
Lakini sana nafanya na watoto. Ndio maana niko kwenye huo mradi ili kuwasaidia watoto walemavu. Sasa katika wale watoto kuna waliofanyiwa operation, wanaendelea vizuri, natoa taarifa zao, ambao bado natoa taarifa zao. Kati ya hao watoto wakafariki wawili, walifariki wawili. Pia nikatoa taarifa kwa sababu ni sehemu ya taarifa ya kila siku. Nikamjulisha huyo mfadhili wao kuwa mtoto fulani hayupo, amepasi, amekufa. Basi baada ya wiki moja, wiki iliyofuata mwingine akafa. Nikatoa tu taarifa. Basi walivyoona hivyo wakasikia hivyo wakakasirika huku sasa.
Kwamba kwa nini umetoa taarifa?
Kwa nini utoe taarifa kwa mfadhili? Kwa nini utoe taarifa kwa dona? Dona akisikia hizo taarifa si ataondoka hapo hospitali, si ataondoa mradi? Wao watakula nini dona akiondoka? Kwa nini utoe hizo taarifa? Wewe ni nani hapa utoe hizo taarifa? Utoe taarifa za taasisi. Nikamwambia hizo sio taarifa za taasisi, wala taarifa ya taasisi sifahamu.
Na hawa watoto ni nini kiliwapata?
Sasa nilivyotoa taarifa ya kuwa watoto wamefariki, ikawa shida. Ikawa hawapendi. Hawapendi kwa sababu yule mfadhili angeondoka pale. Unatoa taarifa, je, mfadhili akiondoka pesa zitapatikana wapi? Kwa nini useme taarifa wa vifo vya watoto? Nikasema nimesema kwa sababu ni kweli wamekufa, nitafichaje? Siku ya kutoa ripoti, nitatoaje ripoti nisipowataja kueleza maelezo yao? Nitasema uongo na watoto wamekufa? Ikawa shida. Ikawa sasa ni kufukuzwa kazi. Ni kufukuzwa kazi kwa sababu nimetoa hiyo taarifa ya watoto. Basi wakanifukuza kwa namna hiyo kwenye kikao kwa sababu nimesema hivyo, wakanifukuza.
Na kwenye zile taarifa, huyu mfadhili ambaye anawafadhili hawa watoto ambao wana mahitaji maalum huwa na utaratibu wa kuja kuwatembelea hawa watoto.
Ndio. Anaweza akaja mara moja kwa mwaka, anakuja kuwatembelea watoto hapo hospitali na vituoni. Na pia saa ingine manyumbani. Anapenda kusema nipelekeni kwa familia ya mtoto fulani nikamuone maendeleo yake au sasa yukoje. Kwa hiyo anakwenda pia manyumbani kuwasalimia.
Kwa hiyo kwa mfano labda huyu hao waliofariki akija siku akisema kwamba nataka mnipeleke kwa fulani, mnafanyaje?
Hawa tayari ameshajua kuwa wamefariki, si nimemweleza? Hawa anajua.
Lakini ofisi mkurugenzi alitaka usiseme
Hawataki niseme, mkurugenzi hakutaka niseme.
kwamba misaada iendelee kuingia licha ya kwamba wale tayari wameshafariki.
Ili msaada isikatike iendelee, kwa sababu kufa kwa watoto ni sifa mbaya kwao, sifa mbaya hospitali labda au ya madaktari, lakini si heri niseme ukweli, utaendelea kula pesa watu waliokufa, ni mbaya.
Kwa hiyo likatokea hilo. Hatua zilizofuata
Haya, hatua iliyofuata baada ya kufukuzwa, maana kwanza akawa mkali, akasema huyu astopishwe kazi, huyu aandikiwe barua aondoke. Akawa amenifukuza kwenye kikao. Nikaondoka nikarudi ofisini kwangu kuendelea na kazi.
hiyo sasa ni siku ya Jumatatu aliyokuita kwenye kikao.
Jumanne nikaenda tu kazini, nikaenda, hakuna kilichojiri. Jumatano asubuhi nikaingia tu kazini. Saa 1 asubuhi akanifuata nyuma. Akaja ofisini kwangu, akanitukana asubuhi. Akanitukana matusi pale asubuhi, sijamsemesha, akaondoka. Jumatano jana, juzi Alhamisi, matusi. Alafu jana Ijumaa akaja. Nikapigiwa simu ameshaandika barua kunifukuza kazi. Barua kubwa tu, nimekuta barua ni kubwa, imejaa. Inamaanisha kuna barua nyingi, maana bahasha ni kubwa sana. Nilivyofika pale nikapokea tu kwa sekretari, nikamwambia sasa kwa kuwa barua ni ya kwangu na nimeandikiwa mimi, naomba nifungue hapa. Nione hapa hapa kwa title ni nini, ndipo ni sign. Kwa sababu nilishawahi pia kwenye barua nyingine kosa ambalo sio la kwangu. Nikawa nimejifunza kuwa nisiondoke na barua au nisisaini bila kuona kuwa je ni kosa lenyewe, nisije nikawa nimesaini kosa ambalo sio la kwangu. Akagoma, akaniambia nimeambiwa na mkurugenzi usifungulie barua hapa, pokea saini kafungulie nyumbani kwako na uondoke. Nikamwambia hapana, wacha ibaki hapa hapa, sitachukua. Kwa hiyo barua nikaacha. Nikarudi ofisini kwangu kuendelea. Baada ya muda nafikiri alipigwa yeye simu kuitwa kuwa nimekataa. Akaja kwa hasira sana. Akanifuata huko ofisini, ndipo akaanza kunipiga.
Ofisini ulikuwa na nani?
Nilikuwa na wafanyakazi wengine wawili na wagonjwa pia walikuwa wanaendelea kutibiwa.
Kwa hiyo tulikuwa na wagonjwa wateja wetu pale walikuwa wanaendelea kupokea nini huduma. Akavuruga namna hiyo. Akanifuata huko ndani ya pazia. Akaniambia nakutandika na kupiga na kupiga mpaka ujue mimi ni nani. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo alifanikiwa kweli kunipiga, alinipiga kofi. Alinipiga. Basi akatoka akasema unataka kujua mimi ni nani? Ngoja uone leo nitakavyokutandika. Kwa hiyo alivyotoka ghafla nikajua kweli anaenda kuleta aidha silaha au chochote aje aendelee kufanyaje kunipiga. Ikawa amefukuza watu wote pale ndani, wote wakatoka. Akafunga mlango, akanifungia ndani. Akaniambia utakaa hapa mpaka Jumatatu. Hiyo ni Ijumaa. Akaniambia hutoki huku ndani mpaka Jumatatu.
Yaani akakufungia na funguo kwa nje?
Akanifungia ndani ya ofisi yangu, akaondoka na funguo. Kwa hiyo nikabaki kule. Nikakaa kupigia watu mimi. Nikawapigia watu simu, njooni jamani nisaidieni, nimefungiwa ndani, nimefungiwa na nimepigwa. Nimepigwa na mkurugenzi na amenifungia ndani ofisini. Nikakaa baadaye nikasema acha nipigie polisi waje wanitoe huku ndani. Nitakaaje mpaka Jumatatu?
Kunyang'anya simu.
Hapana, hajaninyang'anya simu. Kwa hiyo nimebaki na simu, na bahati nzuri kuna namba ya polisi hapo ukutani. Nikapigia polisi. Polisi akaniambia ni wapi, nikawaelekeza ni hapa Seliani Ngaramtoni hospitali. Haya, idara gani, jengo lipi, nikawaelekeza kabisa. Baada ya muda polisi wakaja, ikawa yeye ndio amewapokea polisi akawapeleka ofisini kwake. Wakakaa huko. Baadaye yeye ndio akawaleta tena ofisini polisi huku mahali nilipo. Kwa hiyo akaja tena na wale polisi. Kweli pale polisi hakuna walichokifanya.
Sasa wakati huo nani ambaye alikufungulia wakati umefungiwa na mkurugenzi?
Alimtuma mtu. Kwanza alituma watu wawili. Alimtuma mtu wa kwanza akafungua, nikamwambia usifungue maana aliyefunga ndiye atakaye kuja kunifungulia. Wewe usiingilie kitu, funga mlango ondoka. Akaondoka kweli, akafunga akaenda. Akaenda akarudisha ufunguo, akaja mwingine.
Au alisikia kwamba unaita polisi?
Alisikia kuwa polisi wanakuja. Akamtuma mtu mwingine kuwa akamfungulia na umpe barua aondoke. Huyo akaja na hiyo barua tena na ufunguo. Nikamwambia mimi sichukui barua, si sign. We rudisha barua, maana nilinyimwa kuifungua na ni ya kwangu. Sijui usalama hiyo barua, sijui kilichoandikwa, nisije nikawa nimesingiziwa kosa ambalo sio, maana ilishaitokea. Nikamwambia mimi siko tayari kuondoka na hii barua. Nitaondoka naye endapo tumefungua kweli, nikasaini nimekubaliana na hilo kosa, maana kosa nililofanya kama ni kosa nafahamu ni kutoa taarifa watoto wawili waliokufa ambao hawakupenda itolewe. Hawakutaka ijulikane kuwa wamekufa.
Na wao wanataka msaada.
Wanataka msaada iendelee. Si unaona? Baada ya hapo ule dada yeye aliyetumwa wa pili hakufunga, akafungua akaondoka na ufunguo. Kwa hiyo akaacha mlango wazi, akaondoka. Baada ya muda yeye ndio sasa mkurugenzi baadaye akaja na wale polisi, lakini tayari wamekuta mlango umefunguliwa. Wakaja na wale polisi, nikawaeleza polisi hali halisi kuwa ni mimi, nikawaambia habari nzima. Baadaye polisi akasema sawa, lakini sisi tunachotaka ni amani na usalama.
Polisi walikuwa wangapi?
Walikuja watatu kutoka kituoni. Watatu.
Walikuwa wamevaa sare za polisi?
Mmoja amevaa sare ya polisi, wengine kiraia tu.
Na unakumbuka kwa majina yao?
Sifahamu majina yao, hakuna aliyesema jina, ila ni wa kituo cha Ngaramtoni. Basi baada ya hapo polisi akasema kulingana na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sisi tunahakikisha usalama. Na usalama ni kwamba uondoke salama ufike nyumbani salama. Kama unafikiri utakuwa na hoja baadaye, njoo kituoni. Kama unafikiri unaweza kuja kutetea hoja yako, uje kituoni kivyako, ufungue faili uandike.
Kwani haujawaambia wale polisi kwamba huyu mkurugenzi Bwana Amon alikupiga?
Niliwaambia kabisa. Nikawaonyesha na rumu ambaye ameingia akanipiga huko. Akasema sasa evidence ni zipi? Nikawaambia wadada walikuwepo, lakini sasa wale waliogopa kusema ukweli mbele ya mkurugenzi. Lakini waliniambia ingekuwa ni kituoni tungeenda kusema ukweli. Maana aliwangolea macho na baadaye akawaambia kama mna ukweli wa kusema waambieni polisi. Kwa hiyo waliogopa kusema ukweli.
Na kilichofuata baada ya hapo ni nini?
Ni kuondoka. Polisi aliniambia sisi tunataka tuondoke na wewe, yani hawaondoki wao, wakaniacha nyuma. Kwa hiyo tunaomba uondoke. Basi mkurugenzi akasema aokote kila kilicho chake huku ndani, asirudi kamwe hapa.
Haruhusiwi kamwe kukanyaga hapa Seliani. Kwa hiyo asijaribu hata siku moja kuja wapi? Seliani. Kwa hiyo ahakikishe ameondoka na vitu vyake vyote mbele yenu, aondoke.
Kwani ile hospitali ya Seliani ni ya Amon ama ni ya taasisi?
Ni ya taasisi, sio ya kwake, sio ya Amon, ni ya taasisi.
Sasa mbona alikuwa anakuambia usithubutu tena kukanyaga?
Mimi sijui ya mamlaka ametoa wapi, ila amesema hivyo.
Tukirudi nyuma kidogo, una muda gani tangu umeanza kufanya kazi pale Seliani?
Ni kama miaka 15.
Miaka 15.
Ndio.
Na wakati huu Amon alikuwepo?
Alikuwepo.
Hapa katikati, labda mna jambo nyuma ambalo ndio limepelekea haya yote, ama kuna lingine au ni hilo la watoto peke yake?
Hapo miaka ya nyuma kidogo ilishatokea tu tukio lingine. Alikuwa akinibamba bamba sana, yani kama vile kunikaba mara nyingi, sio mara moja. Sasa sikuwa namuelewa kwa sababu hazungumzi anataka nini. Hakuna mazungumzo. Hakuna mazungumzo ya direct mdomo kwa mdomo, wala useme mtu ana kusudi gani au anataka kusema nini, hakuna. Ni mtu anayekubamba tu, amekushikashika, ameshakudandia, mara wewe ndio umtoe umsukumie mbali, mpaka wakati mwingine kweli alishanifungia store.
Kufungia store.
Akanifungia store, ni miaka ya nyuma. Akanifungia store.
Ilikuwa ni store ya nini?
Store ya vifaa vya tiba. Na store yenyewe giza. Akanifungia kule. Akaniambia sasa ukitaka mambo yaishe, kubali hapa hapa yaishe. Sasa sijui nikubali nini hapo hapo yaishe.
Mambo gani yaishe?
Sijui, si mgogoro vita. Sasa amenitamkia tena kuwa ananifukuza, hiyo ni miaka ya nyuma. Ananifukuza kazi. Basi akaniambia ukitaka yaishe, kubali hapa hapa, tumalize hapa hapa yaishe. Nikamwambia sikubali.
Kwamba alikuwa anataka mfanye mapenzi ofisini.
Sielewi alikuwa anataka ni nini maana yake sasa. Nikamwambia sitaki na sikubali na siko tayari. Kama ni kunifukuza, nifukuza. Akaniambia nakufukuza. Utaona kesho asubuhi. Ukweli kesho asubuhi naingia kazini hivi asubuhi nakabidhiwa barua. Amenifukuza, amenistopisha kazi. Nilikaa nyumbani miezi 4.
Kwa sababu tu ulimkataa kimapenzi store.
Nilimkataa huko store. Basi
Na wewe store ulikuwa umeenda kufanya nini?
ameingia ofisini akaniambia, akatangulia store kujifanya kuna kifaa anataka. Kwa hiyo hebu njoo nitafutie kifaa fulani hapa, kuna kifaa nahitaji hapa. Sijui ilipo, hebu njoo. Kuna kifaa nahitaji, hebu njoo nitafutie. Wewe si muhusika hapa, nitafutie kifaa fulani. Kwa hiyo nikajua kweli anahitaji nini. Kwenda kule, akafunga mlango na akaegemea. Akaegemea ndo akaniambia hivi.
Akagamia vipi?
Akaegemea hivi. Kwa hiyo mlango amefungwa, akaegemea kwa mgongo.
Yani nani alafu mmeangalia na
Kwa hiyo haikuwa na funguo.
shika funguo.
Unarudishia tu inafunga. Kwa hiyo akaegemea mlango. Kwa hiyo mimi niko huku ndani store, yeye kaegemea mlango.
Kwamba mkitaka yaishe ufanye jambo.
Tumalize hapo hapo yaishe. Nikamwambia siko tayari. Akaniambia nitakufukuza kazi. Nikamwambia sawa nifukuze.
Ndio akakufukuza miezi 4.
Miezi 4.
Ikawaje ukarudi?
Na staff ndo ameclaim. Staff wamelalamika wengi, wakawa wanaenda wanamsumbua sana miezi yote. Wanalalamika kwa ukali. Kwa usipomrudisha fulani kazini na wewe utafungwa, tutakushitaki, tutaandamana. Mrudishe fulani. Wakamsumbua mpaka nikapigiwa simu. Nikaambiwa njoo kesho kazini.
Tusaidie kidogo. Aliwahi kukutongoza ama kukutaka kimapenzi huyo mkurugenzi?
Hajawahi nisemesha kwa mdomo. Useme hata basi ameniambia jambo fulani. Maana at least ningesema alishaniambia hivi. Hajawahi niambia kwenye simu wala kwa mdomo uso kwa uso hajawahi niambia. Shida ni kwamba kwa nini anibambe? Kwa nini anirukie, anishike, anikabe kabe?
Anakufuata ofisini kwako huko?
Ndio, unaweza ukakuta uko kwenye mazingira ya kuandika mezani, unashtukia tu mtu amekukamata kwa nyuma, amekukaba. Kwa hiyo unatafuta namna ya kujiondoa kwenye mikono na kumsukumia mbali. Sio mara moja, mara kupitisha mikono, mara kifuani, haraka haraka, mara mgongoni anapitisha. Sasa hazungumzi. Kwa hiyo wewe unaingia kwenye ile harakati ya kumtoa na kumsukumia mbali.
Baada hapo anasemaje?
Hana maneno.
Au anacheka cheka?
Anacheka, alafu wewe tayari umeshapata hali ambayo sio. Umechukia na unajiuliza hii ni nini? Kwa nini huyu mtu ananifanyia hivi?
Vitendo vya udhalilishaji kwa wanawake pale dhidi ya huyo bwana ambaye umemtaja kwamba ndiye mkurugenzi vikoje? Ili kwa faida ya wale wengine ambao huenda wapo pale lakini wanaogopa kusema.
Wapo wengi, malalamiko ni mengi sana.
Ukisema hivi mwingine anakuambia hata mimi alinifanyia hivi, hata mimi alinifanyia hivi, hata mimi alishainibamba, sio night usiku, sio mchana, sio amestopisha wengi kazi hivi viki manyanyaso, barua ni nyingi sana. Barua ni nyingi sana, manyanyaso ni nyingi. Fursa wengine hawajawahi pata toka ameingia pale. Huendi semina, huna wewe faida yoyote, hakuna chochote cha faida au kuongeza elimu, huendi shule, hatuendi miaka yote. Barua yoyote ya mwaliko wa conference sisi hatukanyagi na katiwa mbali tu. Kwa hiyo hatupati haki zetu, hatuna amani kazini, hatupati furaha kabisa, tunanyanyasika sana. Wengi wanateseka.
Mliwahi kulalamika kwa sababu ile hospitali ni taasisi ya kanisa?
Sijui, nafikiri kila mtu alienda kulalamika kivyake, na nafikiri kuna ambao hata walifika hata diocese, nafikiri kuna walioenda. Sasa kwa kuwa ni ya kanisa, unakabidhiwa labda mchungaji wa hapo, naye hawezi kufika. Unakuta na yeye pia anaangalia huyu mkurugenzi. Kwa hiyo unakuta na yeye anaambatana na mkurugenzi. Kwa hiyo ile kupatiwa haki yako kweli haipo. Ningetamani sana viongozi wa juu sana wafike pale, wafanye interview kwa kila mmoja. Hapo ndipo watakapogundua ukweli kuwa kuna ambao wanalia, wanateseka kweli na hawasubutu kusema ukweli mbele ya watu ili isisikike akapelekewa, maana pia ana watu wake pale, anao watu ambao tayari ni timu yake, anajua jinsi anavyowatunza. Ila wengi wanalia, 90% na zaidi wanateseka sana. Kwa hiyo ni vizuri mmoja baada mmoja ahojiwe tu kivyake, ukweli utaeleweka.
Mtu unapoajiriwa si lazima kuna mkataba, lakini pamoja na hayo kuna utaratibu wa kuachishwa kazi. Lakini kwenye ule utaratibu wa kuachishwa kazi sidhani kama kuna mahali pamesema ili uachishwe kazi lazima pia upigwe na kufungiwa ofisini.
Hakuna mahali nasema hivyo hata siku moja. Ni amani kazini, ni kuheshimiana kazini, na kama ni utaratibu wa barua, zipo barua mpaka 3 za onyo. Unakalishwa, umeshindikana sana, kuna ngazi mpaka barua ifike ya kufukuzwa ni ya mwisho sana. Ndio.
Na wewe uliwahi kupewa barua yoyote ya onyo?
Hakuna katika haya, hakuna barua ya onyo.
Yaani, au kwa sababu ulimkataa, labda kuna jambo la siri ambalo unatuficha husemi.
Hiyo ya kukataa si hajawahi sema kwa mdomo, labda zile action. Hizo action nilikataa kabisa. Na kunitamkia eti ananihitaji kimapenzi kwa mdomo hajawahi, maana ningemjibu pia kwa mdomo. Zile action, kwa nini anirukie? Kwa nini anipapase? Kwa nini anishike? Anashika maziwa, anatoboa toboa kwa kalamu, kwa nini? Unaona, angezungumza ingekuwa heri tungezungumza, nimwambie kweli, lakini hayupo kwenye kuzungumza. Huko ni kudhalilisha, ni kuvunjiana heshima.
Mtazamaji, taarifa hii mimi niliipata kabla ya mama huyu kumpata. Kuna message ambazo karibia 4 nilitumiwa na watu tofauti tofauti kwamba kinachoendelea Selian Ngaramtoni ni tofauti, kwa sababu wanamlalamikia huyo bwana ambaye anaitwa Amon kwa sababu ndiye mkurugenzi hapo, na wakaomba kwamba ingalau taarifa hii ifike kule ambako ni kwa viongozi wa juu, kwa sababu hatua zimeshindikana kuchukuliwa.
Unakuta wale viongozi wanabinafsisha, inakuwa kama mali yao, wanafanya wale wafanyakazi kama watoto wao. Kwa hiyo wanawaendesha kama wanavyotaka, wanawaadhibu kama wanavyotaka. Unyanyasaji ni mkubwa usiku na mchana, hasa kwa wahudumu wa afya wanaoingia night na mchana na evening. Wanakutana na mambo ya ajabu ya siri magumu ambayo hawawezi kusema. Kwa hiyo tulikuwa naomba watusaidie. Kwanza mimi nikae salama, nikae kwa amani, nirudi kazini, nifanye kazi zangu, niendelee kuhudumia watoto, niendelee kuhudumia wagonjwa wote, niwe huru kazini, nipate haki zangu zote kazini, niwe salama pia kazini na wafanyakazi wengine. Mateso kazini ikomeshwe. Na wachukue hatua pia juu ya huyu Amon. Huyu mnyanyasaji achukuliwe hatua, asiachwe hivi hivi. Maana wanaweza wakasema inaisha kikanisa, lakini watu wanateseka. Naomba serikali iingilie hili, Amon achukuliwe hatua. Ni ukweli tunateseka sana. Mimi nawaambia wafanye uchunguzi wa kweli na wasimamie kweli. Kwanza wasimamie kweli. Kitu inaitwa kweli. Kama taasisi ni ya kanisa, kwa nini kweli isisimame? Kwa nini haki isisimame? Kwa nini ifiche watu wanaokufa? Kama mimi nafanya kwenye diocese ya kanisa au kituo cha kanisa, nimeamua kuwa Mkristo, kusema kweli na kufanya kazi kwa haki na kweli. Kwa nini kweli ifichwe?
Wao pia viongozi wasimamie kweli. Wanajua kweli juu ya Amon, wanajua kweli juu ya wafanyakazi, na kama hawajui wajue leo na wasimamie kweli. Ndio.
Kosa tu ni kusema ukweli kwamba kuna watoto wawili wamekufa, kwa hiyo zile huduma ambazo dona anatoa zisitishwe kwa sababu tayari wale watoto hawapo tena, wamebaki kiasi fulani.
Ndio, hiyo ndio imeleta shida. Japokuwa miaka yote iko hiyo mafurukutu mingi, lakini hii imeleta shida mpaka akanifukuza kama mbwa. Nisikanyage pale hata siku moja, nisionekane Seliani. Ndio.
Na kwa hiyo haki ikitendeka, kama mtu kukufukuza basi ufukuzwe kwa utaratibu.
Haki itendeke, haki. Ndio.
Bwana, kupitia hii tutamtafuta pia huyo mkurugenzi kwa njia ingalau ya simu.
Habari za leo?
Salama.
Mimi naitwa Kusaga, unaendeleaje dokta?
Salama tu.
Dokta, nimekupigia.
Kusaga wa wapi?
Mimi Kusaga ni mwandishi wa habari.
Ndio.
Nimekupigia, kuna taarifa ya dada mmoja anaitwa Margaret kwamba ulimpiga na kumfukuza kazini. Kwa nataka kujua kama hiyo taarifa ikoje kwa upande wako.
Hamna mtu aliyepigwa wala kufukuzwa kazi.
Haumfahamu dada mmoja anaitwa ambaye jana ulimfungia ofisini na polisi wakaja baadaye?
Wala hatuna mtu kama huyo Seliani.
Kuna shida yoyote ambayo iko miongoni, labda kwa sababu anasema sio mara ya kwanza kumfanyia hivyo, kuna siku uliwahi kumfungia store?
Sikiliza Kusaga, mimi huyo mtu simfahamu, nafikiri ni vizuri mmoja mwenyewe akupe taarifa.
Katika maelezo yake amekutaja wewe.
Basi mimi simfahamu.
Lakini ni mfanyakazi wa hapo Seliani kuanzia mwaka 2008.
Hapana, Hatuna mfanyakazi wa namna hiyo.
Lakini kuna shida yote ambayo ilijitokeza jana?
Nakwambia hakuna shida hospitalini wala hatuna mfanyakazi wa namna hiyo Seliani.
Lakini pia umekuwa ukitajwa sana kwamba unawanyanyasa kingono wanawake hapo. Dr. Amo. Hello?
Mteja uliyempigia
Doctor.
Nyanyaso zaidi pale ni wanawake zaidi.
Wanawake zaidi. Hata kama wanaume wapo maana wananyanyaswa, lakini zaidi wanawake. Ndio. Kushikwa shikwa, ukabakabwa hivyo hivyo, mabarua mingi yasiyokuwa na msingi. Barua ya matisho, matisho ni mengi sana. Matisho, kimbizwa kimbizwa ni nyingi sana. Kwa hiyo tunakaa katika hali ya utumwa. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kumwomba Mheshimiwa Dorothy Gwajima aingilie kati hili swala. Tunamwomba kwa heshima aje atusaidie. Mimi binafsi namuomba anisaidie mimi na wengine kule kazini na sehemu mbalimbali, iwe Seliani au maeneo mbalimbali ambayo haijajulikana, ila hali hii ipo. Gwajima nakuomba kwa heshima, ingilia hili swala utusaidie, tunateseka, tunanyimwa haki zetu, tunateswa makazini, unyanyasaji ni mkubwa sana. Tunaomba uingilie utusaidie. Wanawake kudhalilishwa kazini, kunyimwa haki zetu, unanyimwa haki ambaye ni nafasi yako kweli, kwa sababu ya mambo tu binafsi ya mtu, interest zake. Kupigwa kazini, mimi mwenyewe nimepigwa. Mimi mwenyewe nimepigwa. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali iingilie. Mama Gwajima, ingilie hili swala utusaidie. Nimepigwa kazini na unyanyasaji ni mwingi, niko nje ya kazi pamoja na kupigwa.
Habari za leo?
Salama.
Mimi naitwa Kusaga, unaendeleaje dokta?
Salama tu.
Dokta, nimekupigia.
Kusaga wa wapi?
Mimi Kusaga ni mwandishi wa habari.
Ndio.
Nimekupigia, kuna taarifa ya dada mmoja anaitwa Margaret kwamba ulimpiga na kumfukuza kazini. Kwa nataka kujua kama hiyo taarifa ikoje kwa upande wako.
Hamna mtu aliyepigwa wala kufukuzwa kazi.
Haumfahamu dada mmoja anaitwa ambaye jana ulimfungia ofisini na polisi wakaja baadaye?
Wala hatuna mtu kama huyo Seliani.
Kuna shida yoyote ambayo iko miongoni, labda kwa sababu anasema sio mara ya kwanza kumfanyia hivyo, kuna siku uliwahi kumfungia store?
Sikiliza Kusaga, mimi huyo mtu simfahamu, nafikiri ni vizuri mmoja mwenyewe akupe taarifa.
Katika maelezo yake amekutaja wewe.
Basi mimi simfahamu.
Lakini ni mfanyakazi wa hapo Seliani kuanzia mwaka 2008.
Hapana, Hatuna mfanyakazi wa namna hiyo.
Lakini kuna shida yote ambayo ilijitokeza jana?
Nakwambia hakuna shida hospitalini wala hatuna mfanyakazi wa namna hiyo Seliani.
Lakini pia umekuwa ukitajwa sana kwamba unawanyanyasa kingono wanawake hapo. Dr. Amo. Hello?
Mteja uliyempigia
Doctor.